Injili nyepesi kwenye kizazi kigumu inayohubiriwa kwa sasa inatengeneza kizazi cha ajabu sana. Ni kitu ambacho wengi hawawezi kuona kwa sasa kwa sababu ni kama tumepigwa upofu hivi, hasa sisi wahubiri wa Injili. Mahubiri yetu yameadapt ukisasa zaidi. Tumetoka kwenye uhalisia wa neno la Mungu na kuamua kuhubiri injili ya kisasa. Of course sio vibaya kuhubiri injili ya kisasa kwa sababu sio rahisi injili ya miaka 90 kuileta leo. Lakini kitu ambacho watu wanataka kufahamu ni kwamba neno la Mungu halijawahi kubadilika toka Mungu alivyolisema mpaka leo. Lakini tofauti ni kwamba sasa tunaipeleka injili nyepesi zaidi kwenye kizazi ambacho tayari kimekwisha haribika, na tunaamini injili hii nyepesi ina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu hawa ambao mioyo yao imeshatekwa na ukisasa. Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Timotheo, anasema ninaye mwanangu ambaye ametekwa na dunia ya sasa, ameacha injili na kuamua kutekwa na dunia ya sasa. Anasema mtu pekee ambaye amesalia ni Luka peke yake, manake wengine waliokuwa nao wameamua kuendana na ukisasa zaidi. Sasa tupo kwenye kizazi ambacho tayari injili sahihi ya kimungu haihubiriwi tena, hata ikihubiriwa haina walaji, haina wateja tena, ila kuna injili ambayo watu wanataka kuisikia hiyo, na hiyo ndio ambayo wanaitegea sikio zaidi. Sasa Paulo pia anasema mtu yoyote akihubiri injili tofauti na hii ambayo sisi tulihubiri kwenu, huyu mtu na alaaniwe. Sasa mimi najiuliza swali, tumelaaniwa watumishi wangapi ambao tunahubiri injili ambazo sio uhalisia wa ile sauti ya Mungu kwa watu? Badala yake tunahubiri injili ambayo tunajua mtu akisikia hii itamfanya aje. Na ndio maana sasa tumefanya kama kanisa ni eneo la kutoa vitu fulani ambavyo ni mahitaji ya watu na sio kuwaambia kile Mungu anachosema kwenye maisha yao. Na ndio maana si ajabu sasa nikitaka watu waje nilipo, lazima niwaambie maneno fulani laini ya kuwashawishi ili waweze kuelewa na kuja, kwa sababu nitakapowaambia uhalisia wa kile ambacho Mungu anasema kuhusu maisha yao, hawa watu tumewakosa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba watu wanaamua sasa kuzungumza injili nyepesi, injili ambayo haina nguvu ya Mungu ndani, lakini na ushawishi ndani yake, na watu washawishike na hiyo waweze kuja. Of course ndio watu watakuja, lakini swali langu ni hili: toka mwaka umeanza Januari mpaka leo ni Disemba hii, hii injili ambayo umeisikiliza kwenye masikio yako toka Januari, kila Jumapili kwenye maredio, kwenye ma YouTube, kwenye ma Facebook, sehemu popote ambapo injili inahubiriwa, imegeuza nini kwenye maisha yako? Imefanya nini kwenye maisha yako? Imekutengenezea kitu gani kwenye ufahamu wako ambacho unaweza ukakaa hata mwenyewe ukasema kwa kweli injili ambayo nimeisikia 2023 imezaa kitu fulani ambacho kinaweza kuonekana? Kwa sababu kama ni uongo bado tunasema uongo, kama ni wizi bado tunafanya wizi. Tabia yoyote ambayo haimpendezi Mungu ambayo tulikuwa nayo, pamoja na injili hii ambayo tunahubiriwa every day, every single day, lakini bado hatujaacha kufanya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii injili tumeirahisisha, tumeifanya kuwa nyepesi sana, kiwango ambacho sasa hatuoni kama ina sauti ya Mungu ndani yake. Badala yake tunaona kama ni kawaida ya mtumishi kuwasema wazinzi, ni kawaida ya mtumishi kuwasema waongo, ni kawaida ya mtumishi kuwasema waovu. Lakini tunasahau kwamba sio jukumu la mtumishi tu kusema, ni jukumu la kwangu mimi kujipima katika injili hiyo na kubadilika pale ambapo naona kuna stahili kubadilika. Sasa kizazi hiki tulichonacho ambacho sasa kinahubiriwa injili nyepesi, madhara yake hayataonekana leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaishi kwa sababu sisi tupo na sisi tunao chembe chembe ya injili ya kweli. Lakini itakapofika kizazi kingine sasa ambacho sisi hatupo duniani, tumeondoka, maana yake ni kwamba kizazi kitakachokuwepo kitakuwa hakina injili ya kweli, kitaanza kusambaza injili ambayo wameila kwa miaka mingi, na ni injili ambayo haina Mungu ndani yake. So kizazi chote kitakuwa hakina msaada wa kimungu. Na ndio lile neno linasema utafika wakati injili ya kweli haitakuwepo tena, watu watakuwa na njaa ya neno la Mungu lakini halitakuwepo. Kipindi hicho sasa hakuna mwenye neno halisi la Mungu ambalo linaleta matokeo halisi kwenye maisha yao. Nataka nikupe changamoto hii, jipime wewe mwenyewe. Masikio yako umeyaruhusu kusikia aina gani ya injili? Kama ni injili ambayo wewe kila leo unahubiriwa na haijakuletea matokeo yoyote kwenye maisha yako, uko vile vile ulivyokuwa, tafsiri yake ni kwamba hiyo injili haijazaa chochote kwenye maisha yako. Do you know, haijalishi unamsikiza mtumishi mkubwa kiasi gani, actually sio mahubiri ya mtumishi mkubwa yanaweza kubadilisha wewe na ukawa tofauti. Hapana. Unaweza ukamsikiza mtumishi mkubwa ambaye maisha yake yamebadilishwa na hiyo injili, alafu wewe ukabaki vile vile, kwa sababu sio injili peke yake inayobadilisha maisha ya mtu. Mtu mkubwa.
Kukuhubiria au kuambatana naye haibadilishi maisha yako. Kitakachobadilisha maisha yako ni pale unapoamua kuishi ile injili ambayo inahubiriwa. Injili nyepesi kwenye kizazi kilichoharibika kinaleta madhara makubwa, sio tu kwenye kizazi chetu hiki, bali kwenye kizazi kijacho.